Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania. Tume inateuliwa na rais na tume hiyo inafanya kazi chini ya mamlaka ya rais, ambaye rais huyo naye ni mwenyekiti wa chama kingine. Kwa hiyo hawezi kuruhusu chama kingine kishinde wakati yeye ndio mwenyekiti wa, yeye ndio mwenyekiti chagua tume.
Kwa mwaka 2020 najua uchaguzi utakuwa huru na haki kulingana na taratibu zilizowekwa au kama ambavyo tulivyoanza kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Naamini mimi kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki.
Kwa miaka iliyopita tumeona tangu uje mfumo wa vyama vingi hakukuwahi kuwepo na mfumo huru. Ikifika kipindi cha uchaguzi, wanaweka polisi wanakuwa wengi kwenye kusimamia wao washinde, wanawaandaa watu kuvuta upande wa chama tawala. Hakutakuwa na uchaguzi huru na haki kwa sasa mpaka tume huru ya uchaguzi ipatikane.
Tume ya uchaguzi sio huru. Ni tume ambayo imeundwa na serikali. Serikali hiyo hiyo ndio inayogombea uchaguzi. Rais huyo huyo ambaye anagombea uchaguzi ashike nafasi ya urais. Kwa hiyo itakuwa kidogo kuna mchanganyiko wa matumizi. Sababu mimi nimekuchagua huwezi ukaniangusha mimi. Kwa hiyo mimi nikikuangusha, jamani, nafasi yangu itakuwa iko hatarini. Lazima mimi ulionisimamia pale bana simamia uchaguzi huu, lazima nishinde kwa gharama yoyote, nitashinda. Yaani haitakuwa na uhuru na haki kweli. Tume ya uchaguzi ingekuwa ni huru, haki ingetendeka sana. Tume sio huru, haki itakuwa hamna haki.